Naitwa Salumu, wengi wao wanapenda kuniita Salum Bey. Napatikana maeneo ya Lufungila, karibu na Mlimani City. Maoni yangu mimi kuhusu kuondoka kwa kocha Miguel Ángel Gamondi, binafsi yangu mimi naunga mkono kuanzia mwekezaji mpaka bodi yake nzima, nikimaanisha rais wa klabu. Nadhani wamekaa wamemjadili kwa muda mrefu sana tangu msimu huu umeanza. Performance yake imeshuka sana, si kama tulivyomzoea msimu uliopita. Ukiunganisha na hayo matokeo mawili aliyoyapata katika ligi baada ya kucheza na Azam akafungwa bao 2, bao 1, na kucheza na Tabora United akafungwa kuruhusu goli 3. Sababu zilikuwa nyingi, lakini kiukweli ukiangalia hamna mtu anaweza kukuelewa kimpira. Ukapata majeraha ya Azizi Andambwile aliyokuwa anacheza kama holding, ukakubali kumuingiza Mudathir, alafu Aucho unamrudisha acheze namba 4, ambapo Aucho kucheza namba 4 ni ngumu sana. Wakati huo huo namba 2 unamweka acheze Dennis Nkane, ambapo Nkane yeye anacheza kama kiungo mshambuliaji, ni winga wa kulia. Sasa unapofanya vile, wenye namba zao walikuwa nje. Kwasi Ataula yao yao anaumwa ndio, lakini kuna mtu anaitwa Kibwana Shomari amesajiliwa pale na kazi yake ni kucheza namba 2. Unamwacha benchi, unamchezesha Nkane ambaye si namba yake. Kwa maana hiyo, vyovyote vile ukipigwa mashambulizi lazima kwa namna moja au nyingine timu itafanya nini? Itaruhusu kufungwa kwa sababu ina nini? Ina poor defending. Sasa basi, nadhani mwekezaji pamoja na uongozi wa Young African wamekaa kwa kina wakalitafakari, na ndio maana hawakuweza kutoa maamuzi baada ya game, labda kesho yake tungesema ni pressure au nini, lakini wao kwa wao wamekaa wamejiridhisha kwa undani kabisa na kuona kwamba huyu mtu sisi kwa safari yetu tunapoelekea na ambition zetu tunazozitaka, labda kuna sehemu hawezi kutufaa, kwa sababu tunazungumzia sasa hivi tuko break ya international teams zinacheza mashindano ya kwenda CHAN. Wakati tunarudi tunaanza na ligi, tutaanza na ligi kidogo alafu tunafuata na ligi ya mabingwa. Tunaenda katika wakati mgumu sana ambapo mwaka jana tulipita kwa wastani mzuri, mwaka huu kwa mwendelezo ambao tumeshauona katika ligi ya ndani, yani tuseme ile momentum ambayo tulikuwa nao mwaka jana hatunayo sasa hivi. Kwa maana hiyo nadhani wao ndio wanaoelewa vizuri na wao ndio wamezungumza naye, huenda kuna vitu hawajamuelewa na ndio maana wamechukua maamuzi ya kumwambia apishe ili waangalie na wao ustaarabu wao mwingine. Na chengine ni kusisitize hapo, labda ndugu mwandishi, muhimu zaidi kinachofanyika pale Young African ni taasisi. Unapo mess up na Young Africans, sio Young African tu, mpaka mashabiki zake huku mtaani. Brother, pamoja na kufungwa hizi game mbili, maneno yamekuwa mengi sana mtaani. Yaani kifupi hapakaliki. Unanielewa vizuri eh? Ambapo kufungwa huko sio bora unafungwa mpira umecheza, umemiliki position 81, yule amepata 19, alafu umeshindwa kuscore, umescore goli moja, unafika mpaka ndani ya box unashindwa kufunga. Lazima uangalie kwamba mwalimu ana shida. Kwa maana hiyo, wao kama wao maamuzi ya kumwambia mwalimu apishe, mimi kwa upande wangu naunga mkono. Hata mimi ningekuwa ni kiongozi wa Yanga nilotia pesa yangu, ningemwambia anipishe niangalie ustaarabu mwingine mimi nafanyeje.